Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, kama jinsi ambavyo mnavyoona hapa katika meza yetu hii, hizi ni baadhi tu ya prodakti zetu ambazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala zinapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kila aina moja ina utendaji wake katika mashakil ya aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu, na Allah anajalia kheri. Wapo ambao wamepata fursa ya kutumia prodakti zetu na Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ponyo. Ndugu zangu, katika prodakti zetu hizi zinakwenda sambamba kutokana na wanavyoni hawa. Huyu ni Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi katika kitabu chake Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa. Lakini kadhalika ameeleza bwana mkubwa huyu, huyu ni khabirul a'shabi wa tibbul badil, ni mtaalamu katika masala ya tafiti za mimea au katika maabara inayochunguza na kutafiti mimea ya aina mbalimbali, na ndiyo kiongozi wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala anayetuongoza tukaelekea katika tib na uzalishaji au prodakti zilizokuwa madhubuti kwa kila aina ya tatizo, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kila la kheri. Lakini kama hilo halitoshi, tunaye hapa, hii ni mausua, yani 850 sual, yani ni maswali 850, mausuatu tibbil a'shab fi sualin wa jawab, kullu ma yahimu lil usra fi alilaji bil a'shab. Huyu ni alprofesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, ustadhu tahlili alkimiyaiyati almarkazi alqaumi lilbuhuth, raisu jumuiyati alijaz alalami lilqurani wa sunna. Huyu bwana mkubwa, huu ni mujalladi wa kwanza, naye pia ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Tukisema huyu ni profesor, kwa maana ni Profesa Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, ni ustadhu tahlili alkimyawi, kadhalika ni daktari, ni dokta ambaye ni mtaalamu katika masala ya chemistry, almarkazi alqaumi lilbuhuth, lakini kadhalika katika kituo cha jamii katika masala ya utafiti, naye ni raisu jumuiyati alijaz alalami lilqurani au ilmi lilqurani wa sunna. Naye huyu bwana mkubwa ni raisi anayeitafiti miujiza ya ilmu ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad dhidi ya mimea ya aina mbalimbali katika kuondosha athari na mashakili ya aina mbalimbali. Naye tumemsoma vizuri, na kutokana na maalumati ambayo aliyoeleza ndiyo tukaweza kupata prodakti hizi ambazo mnazoziona. Huu ni mujalladi wa kwanza, lakini huu ni mujalladi wa pili. Hii mijalladi ipo 19. Huu ni mujalladi wa pili wa Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, ustadhu tahlili alkimiyaiyati bilmarkazi alqaumi lilbuhuth, raisu jumuiyati alijaz alilmi lilqurani wa sunna. Lakini kadhalika kama hilo halitoshi, tunaye huyu hapa mwamba ambaye naye ni huyo huyo profesor, tena ameweka na picha yake hapa, profesa huyu katika kitabu chake Tisuna Ashaba Shafia fi baiti al-attari, akielezea mimea 90 inayoponya katika nyumba yenye maradhi, na akaeleza maswali 127, lakini kadhalika na akaeleza njia 1000 za matibabu ya watu kutokana na maradhi ya aina mbalimbali. Al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, Ustadhu Tahlil At-Tibbiyat bil Markaz Al-Qawmi lil-Buhuth, Udhu al-Majlis Al-A'la li Shu'un Al-Islamiyya, Rais Majlis Idarati Hay'ati Al-I'jaz Al-Ilmi lilqurani wa Sunna. Nikisema hivi, wasomi na wenye maarifa tayari wanatuliza mioyo yao, na bila shaka wanakaa vizuri na wakibaini kabisa tulipokwenda ni mahala sahihi, hapana mushkil wa aina yoyote. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukawa tumefanikiwa kufanya prodakti zetu hizi na zingine nyingi tu ambazo sio zote tunaweza kuziweka hapa. Mmoja katika hizo ni hii product inaitwa Al-Ibkhar. Tukizungumza Al-Ibkhar, ni moja katika dawa ambayo ina mijumuiko isiyopungua ya aina 9 ndani yake, na hii ni kwa ajili ya kujifukiza mtu kutokana na mashakili ya kishetani. Kama mtu anasibiwa na mambo ya kimashaitan, Al-Ibkhar ni mujarrab katika kufukuza athari na hamazatu shayatin. Lakini kadhalika kwa mtu ambaye atapokwenda kuifukiza hii Al-Ibkhar ndani ya nyumba yake, nyumba ambayo haikaliki, nyumba ambayo ina vituko vya kila namna, nyumba ambayo bila shaka mtu akikaa ndani anahisi kama kuna watu wanatembea na mfano hayo, Al-Ibkhar ni mujarabu sana katika kuondosha mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiitaka Al-Ibkhar, njoo ofisini kwetu hapa Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah. Na jambo bora zaidi ni sisi kupata maelezo yako na kukusikiliza, kisha tukushauri kama panahitajika dawa au panahitajika ushauri wa kawaida tu, basi tutaweza kufanyia hilo biidhnillah. Fika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni product namba 1. Lakini kadhalika hapa kuna Al-Fuad. Tukizungumzia Al-Fuad ni aina ya dawa yenye mjumuiko wa miti ya aina 6 ambayo ni mujarabu sana ndani yake biidhnillah kwa ajili ya kutibu maradhi ya mioyo. Kuna mtu ambaye ana nafkhul qalb, moyo umetanuka, samaul qalbiya, valvu za moyo. Lakini kadhalika kuna mtu ambaye moyo umetawaliwa na mafuta. Lakini kuna yule ambaye presha iko juu mara zote. Lakini kuna yule ambaye kadhalika damu inaganda katika moyo wake. Lakini hata yule ambaye moyo una vitundu au umejaa maji, hii Al-Fuad ni mujarrab sana katika kunusuru mashakili ya moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye una matatizo ya moyo, tunakuomba fika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tuweze kuongea nawe. Labda maradhi yako hayajafikia kiwango cha kutumia dawa, labda ni ushauri tu. Inshallah njoo tutakushauri, na ikiwa yamefikia kiwango cha matumizi ya dawa hii Al-Fuad, pia tutakueleza, na utapoitumia kwa utaratibu wake, Allah atakuondolea mashakili ya moyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wametumia wanasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini product yetu ya tatu ni hii inaitwa Al-Ityan. Al-Ityan hii ni mujarabu sana kwa ajili ya kina mama, hasa wale ambao wanaokwenda ada kupita kiasi. Unakuta mwanamama anakwenda ada sana, Na hii pia ni katika dalili za uwepo wa thulul ambao zinaweza kutengenezwa sirtanu rahmi, kuvuja sana ni katika dalili zinazoashiri inawezekana kukawa kuna dalili za uwepo wa vimelea vya kansa katika sehemu ya kizazi. Sasa hii al-Ityan huondosha athari hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kumfanya mwanamama naye kuondokewa na hatari ambazo zinazoshambulia mwili wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika product zetu ambazo zinapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah. Fika ofisini kwetu ili tuonane na wewe tukushauri. Inawezekana tatizo lako halijafikia katika matumizi ya dawa, tuna uwezo wa kukushauri kula vyakula fulani, punguza vyakula fulani, punguza vitu fulani, ongeza vitu fulani, epukana na vitu fulani, zidisha. Basi ili mradi tunaweza tukakupa ushauri uliokuwa muhimu. Lakini ikionekana kwamba kwa tatizo lako lilipofikia panahitajika kutumia dawa hii, basi biidhnillah inapatikana hapa Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni product yetu namba 3. Lakini kadhalika tunayo product yetu hii inaitwa Al-Ankis. Al-Ankis hii ni mujarabu sana kwa wale watu wenye nuksi na balaa na mamikosi yaliyowatawala. Akiuza biashara hainunuliwi, akitaka kuolewa anadanganywa, anaishia kukimbiwa. Lakini kadhalika akioa hawezi kudumu na mke. Lakini kadhalika ana mipango mizuri na matajiri, baadaye wanamkimbia, hawataki hata kumuona. Lakini kadhalika ni mtu ambaye anasuhubiana na watu wakubwa ambao wana nafasi ya kumsaidia, ila hakuna anayemsaidia. Ujua wewe umepigwa na mikosi na nuksi na mabalaa. Al-Ankis ni mujarabu sana, lau utatumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inaondosha nuksi na mikosi na mabalaa katika mwili wako, na hivyo majambo yako yakapata nuru na nyota ikang'ara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iwapo wewe utahitaji dawa hii Al-Ankis, basi fika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utatuhadithi tatizo lako, alafu biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakushauri kwa hapo lilipofikia inatakiwa utumie Ankis ngapi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni product yetu namba 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika product yetu namba 5 ni hii inaitwa Al-Ibtal. Al-Ibtal ni aina ya product madhubuti sana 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 kwa ajili ya kubatilisha masala ya kisihri, ya kichawi. Mathalan, kuna mtu inawezekana anaumwa maradhi ya moyo, lakini kumbe moyo huo sio katika maradhi ya kibaiolojia, kumbe kuna uchawi umeingia ndani yake. Kuna mwingine anaumwa maradhi ya tumbo, kumbe sehemu hiyo inayouma ni kwa sababu ya uchawi ulioingia ndani yake. Kuna mwingine figo, kumbe sababu ya uchawi. Kuna mwingine mgongo unauma sana, kumbe ni kwa sababu ya uchawi. Kuna mwingine anakuwa na maradhi kuvimba miguu, miguu kuwaka moto, kupata ganzi kupita kiasi na mfano hayo. Al-Ibtal ni mujarabu sana kubatilisha maradhi yote ambayo vyanzo vyake ni machawi yaliyoingia katika mwili wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iwapo unataka dawa hii Al-Ibtal, basi fika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutakusikiliza kisha tutakushauri kwa namna lilipofikia tatizo lako, basi inatakiwa utumie Al-Ibtali au la biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni product yetu namba 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika product yetu namba 6 ni hii inaitwa Al-Irham.
Al-irham ni mujarabu sana kwa wale watu ambao vizazi vyao vimekuwa vizito katika kushika ujauzito. Mathalan, labda ni kwa sababu ya uvimbe maji au ziadatul ahmad au ziada ya asidi katika sehemu ya kike. Hii al-irham ni mujarabu sana sana sana, kwa sababu kukiwa na ziada al-ahmad, kwa maana ziada ya asidi katika sehemu ya kike, itapelekea kuua zile hayawanatul manawiya, kwa maana chromosomes zitakuwa zinakufa kabla ya kufika katika yai liloiva ambayo limeandaliwa na likatoka katika sehemu ya jihaz, uandalizi wa mayai na kuja kusubiria ili kupata mbegu za kiume. Kwa hiyo zitakuwa hizi chromosomes zinakufa katika tayarun maiyun almukawwanu min ifrazati almanawi ila habli almanawi, zitakuwa zinakufa katika maeneo hayo. Kwa mazingira kama haya ndo utaona mwanadada atakaa miaka mingi, masiku mengi kabisa bila kupata mtoto, akihangaika huku na kule, akienda mahospitalini anaambiwa uko sawa. Basi hii al-irham ni mujarrab katika kufanya kizazi kinakuwa chepesi katika kunasa ujauzito na kuondosha zile mudhaafat, yani vimelea au viashiria au vimaradhi nyemelezi ambao vinaweza kuwa ni chanzo na sababu ya mwanamama kutofanikiwa kupatikana kwa ujauzito. Hii al-irham ni mujarabu sana sana sana. Iwapo ndugu yangu utakuwa unaitaka dawa hii, fika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni mujarabu sana sana sana, kwa hurma na utukufu wake Allah. Tupe taarifa, tueleze tatizo lako ili tukushauri kwa tatizo hilo. Je, ni namna gani tunaweza kukusaidia? Je, dawa hii inaweza kwa mujibu wa tatizo lako lilipofika, ili tuweze kushauri ushauri uliokuwa sahihi, ili natija ikapatikane biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni product namba 6. Lakini product namba 7 ni hii inaitwa Al-Humma. Al-Humma ni mujarabu sana kwa wale watu wenye matatizo ya vichwa. Kichwa kinauma sana sana sana, lakini kuna baadhi ya nyakati maumivu ya kichwa yanatokana na bukharan safrawiyan au bukharan balghamiyan au bukharan yabisiyan au bukharan ratbiyan. Yani kuna wakati maumivu ya kichwa yanatokana na mvuke unaoanzia tumboni, imma utakuwa ni mvuke wenye asili ya baridi, hapo mtu ataumwa sana kichwa upande wa kushoto, au mvuke wenye asili ya joto, basi ataumwa sana kichwa upande wa kulia, au kadhalika ni mvuke wenye kuambatana baina ya joto na baridi kwa kiasi, ataumwa sana sehemu ya usoni mwake, wanaita kipanda uso, au ataumwa kichwa kizima katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika ikawa kichwa kinauma kutokana na mashakili mbalimbali. Alhumma ni mujarabu sana katika kuondosha mashakili na matatizo ya kichwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mudhaafat pamoja na maradhi nyemelezi ambayo kwayo yanapelekea mtu kupata maumivu na maradhi ya kichwa. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika mimea iliyochanganyiwa katika alhumma ina nafasi bora ya kufanya wewe kuondokewa na maradhi, sio kupunguza maumivu, kuondokewa na maradhi ya kichwa na kubaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iwapo ndugu yangu kama utataka dawa hii alhumma, basi bila shaka fika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma. Kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutakusikiliza, tupate maelezo yako ili tukushauri kwa maelezo haya. Tumia sana vyakula kadha, kwa maelezo haya punguza sana vyakula kadha, lakini kadhalika tumia alhumma, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni product yetu namba 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa kuna zaitun nabat, yani ni mimea, mafuta ya mimea ya aina 7, ndio maana ikaitwa zaitun nabat, tena mimea iliyotajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Hii ni mujarab sana kwa mashakili ya aina mbalimbali.
Matatizo ya aina mbalimbali, machawi ya aina mbalimbali. Kuna mtu amerogwa, ana mashakili ya aina mbalimbali, mauvimbe katika vizazi, lakini kadhalika kutohisi katika tendo la ndoa na mfano wa hayo. Lakini kadhalika kwa yule ambaye usikivu wake umekuwa hafifu sana, asikii vizuri, yani anajua na uziwi, nuru yake ya macho inapotea, basi Allah ajalie kila la kheri. Hii ina nafasi nzuri kuondosha sihri na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni miongoni mwa prodakti zetu. Sasa lau biidhnillah subhanahu wa ta'ala unaitaka dawa hii, basi fika Mbagala Charambe, maeneo ya Foma. Biidhnillah tutakusikiliza nini mushkili wako na tutakushauri namna ya matumizi ya mafuta haya, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, tunayo hii hapa dawa mujarrab. Hii ni dawa mujarrab kwa ajili ya matatizo ya macho, presha ya macho. Kuna mtu ambaye macho yake yamepatwa na presha ambayo inahatarisha kuondosha kabisa uoni wake, na ina hatari ya kuwa masiku yajayo anaweza mtu huyo akawa kipofu. Basi hii ni nzuri sana katika kuondosha presha ya macho na kumfanya mtu aweze kuona vizuri biidhnillah. Maumivu ya macho, kuwasha kwa macho, kuhisi kama macho yana kama kuna moto hivi katika macho na mfano hayo, trakoma, glukoma, zote hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarabu sana katika kuondosha mashakili haya ya macho biidhnillah. Ni miongoni mwa prodakti zetu zinazopatikana hapa Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iwapo unahitaji dawa hii, basi fika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakusikiliza, alafu tutakupa ushauri wa namna ya matumizi ya dawa hii, lakini kadhalika tutakupa ushauri nini upunguze, nini uzidishe, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Hii ni miongoni mwa prodakti zetu. Lakini kama hilo halitoshi, ukitazama kwa hapo kuliani kwangu utamuona bwana mkubwa Mkono wa Idi. Mkono wa Idi ni dawa yenye mjumuiko wa mimea isiyopungua 19. Ndani yake kuna majani ya mkunazi, ndani yake kuna mti unaitwa shajaratul habiqi, ndani yake kuna mti ambao unaoitwa habatu sauda, ndani yake kuna hulba, ndani yake kuna mti unaitwa shajaratul bambo, na ndani yake kuna mti unaitwa shajaratun nabiqi, na miti mingine mingi kabisa ambayo yote ni mujarrab, ni very power katika kuondosha matatizo katika sehemu za kiume na hivyo kumfanya mwanamume kuwa imara, lakini kadhalika na kuondosha mashaka katika sehemu za kike na vizazi vya kina mama, kumfanya mwanamama kuhisi raha na natija kupatikana na kuondokewa na maumivu, mauvimbe, maradhi ya hapa na pale, harufu mbaya katika sehemu za siri, na kumfanya mtu kuwa imara zaidi ya simba pale nyumbani biidhnillah. Nafikiri Mkono wa Idi umekuwa maarufu sana kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni baadhi tu ya prodakti zetu zinazopatikana ofisini kwetu hapa Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fika sasa, tueleze tatizo lako, nasi tutakushauri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atajalia kila la kheri. Alhamdulillah, ofisini kwetu tunao vijana wetu mahiri kabisa na mahodari. Kwa hiyo ukifika ofisini kwetu, yoyote utakayekutana naye katika vijana wetu hawa atakusikiliza vizuri, atakupa majibu yaliyo sahihi dhidi ya mushkili wako, na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tukutane katika product zingine zinazokuja, mambo yatakuwa ni moto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Epukana na maradhi, kimbilia katika tiba, na hapa ni mahala muwafaka kwa ajili yako biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara, Na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha, ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.